Zungumza kwa uwazi bila maanake hapa hakuna mtu ambaye ananilipa mimi kujibu maswali haya. Kwa hivyo acha niajibu kama mwananchi wa kawaida. Mwanzo kuna kampuni zenyewe za kufanya utafiti huu. Utapata kwamba mara nyingine wanatoa kauli zao na zinatofautiana kwa nafasi kubwa kuliko na kile ambacho kampuni moja yasema hii na nyingine yasema hii.
Kweli?
Kwani Wakenya ni wale wale. Kwa hivyo kama kulikuwa na kauli ambayo iko upande moja, ungedhania kwamba dhamira za Wakenya zingekuwa zinapelekana angalau sambamba.
Tofauti isingekuwa kubwa.
Kwa hivyo upate kwamba tofauti ni kubwa sana. Nakwambia hapo kuna mmoja hapo kati yao ni mrongo au watu wawili ni warongo ama kuna watu wawili wana ukweli lakini kila mtu alitafuta mali kwingine. La pili pia ni jambo ambalo Tom amezungumzia, nani anayelipa? Waingereza wanasema he who pays the piper calls the tune. Mimi nikikwambia nenda kanitafutie utafiti ambao nasema 1 2 3, ndio utaniambia ukweli, ukweli wa mambo ni hii. Lakini nikikwambia we tangaza hivi, we mwenyewe si ushapewa hela zako, ushatia mfukoni, ndio una umaarufu wako.
Ushafanya biashara yako.
Lakini amesema wateja ni wa sita wa saba. Kama huu ni mmoja wao wateja wao wa sita wa saba, akikwambia ndio naona ni 2%, lakini sema ni 20, utasema ni 20, manake yeye ndo anakulipa, ndo anakuimarisha katika biashara yako. La tatu pia ni wale ambao mnawatuma. Nilisikiza kwa kusisimuka sana Tom alivyokuwa akieleza ni jinsi gani wanafanya utafiti huu. Wale ambao mnawatuma pia ni Wakenya ambao wana dhamira yao. Unaweza kuona ndio GPS nakwambia kwamba iko mahali Machakos, lakini wanatafuta wale watu ambao wanajibu maswali vile wao wanataka maswali yajibiwe, kwa sababu alokuambia yule ambaye umemtuma hana nia yoyote ni nani. Yeye mwenyewe kama ana nia anaweza kutafuta na ambatane maswali yake yakijibiwa yaambatane na vile yeye ameenda kutafuta. Kwa hivyo maswali, majibu atakuregeshea ni vile yeye amekuundia.
Kwa hiyo Joy, hizi kura za maoni zina umuhimu wote.